Nitaenda kwa mada direct. Kitu ya kwanza, Baba Raila Amolo Odinga kuenda AU. Kitu ya pili, wale ma CS wa kutoka Nyanza watafanya uchumi change. Imefika wakati tusemane ukweli. Namba moja wasaliti kwa hii Kenya ni Wajaluo.
Ai.
Sasa hii wao ndio walikuwa wanapinga Ruto huku, Ruto huku.
Mr. Speaker, swali.
Wamepewa siasa hii, wanachinjiwa ng'ombe, wanakula nyama fry, wanasema Ruto tosha.
Swali member.
Endelea.
Asante sana member.
Yes.
Umesema vizuri sahi Wajaluo ndio wasaliti.
Wasaliti.
Nikuuliza wewe kama Kamau wa Kisumu.
Yes.
Ruto akuite kama wewe. Oh, Kamau wa Kisumu nakupea 2 million ama nakupea kazi. Utaenda ama utawacha?
Nitaenda juu ya njaa.
Pia hao wameenda juu ya njaa bwana. Unaongea nini sasa?
Hiyo nitaenda juu ya njaa.
Au pia wameenda juu ya njaa?
Kwani Raila ako na njaa? Haona njaa. So tunasema namba moja wenye wanasaliti watu kwa hii Kenya ni sisi watu wa kutoka Nyanza.
Sema watu wa Kisumu wenzenu, sio sisi. Omondi, wacha aongee.
Mbona mimi nasema hivyo?
Hakuna mtu alikuwa na
Wakati Rais William Samoei Ruto alikuwa president, wenye walikuwa wanaenda maandamano ya kwanza walikuwa kina nani? Watu wa kutoka Nyanza. Sasa hii wamepewa CS. Wale CS wakina Mbadi wako pale. Sasa hii sasa wana support nani? William Samoei Ruto. Mbona mimi nasema hivi? Wale ma CS wengine wamechaguliwa. Mbona Ruto hakuenda kuwaapisha kwa boma yao? Juu Ruto amegundua Wajaluo wanapenda sherehe. Wakishaekea omega mbele, watu wanadance na ng'ombe nyuma. Wanasema Ruto tosha. Hao watu saa hizi wakiona Ruto penye yako. Saa hii uko wanakuja hapo wanasema Ruto president hadi 2027. Mbona wanamsupport? Juu ya sherehe kidogo yenye mfanyiwa. Wakishaona tent kubwa, ngoma kubwa, ng'ombe kubwa, nyama fry, Ruto president 2027. Imefika wakati Wajaluo waache usaliti. Tusemane ukweli. Ndio maana sasa hii Ruto amesema 2027 deputy yake inatoka wapi? Nyanza. Ruto amesema sasa hii deputy wake inatoka Nyanza.
Amesema wapi?
Kama hujai jua, jua hiyo leo. Maybe hujai jua. Wewe hujui venye Raila ashapanga hii kitu. So tunasema hivi. Kalonzo alisimama na sisi. Tusemane ukweli. Kuanza 202, 207, 2013, 2017, 2022, sasa hii anarukwa. Unasikia? Hadi hii wakati venye 2022 hii Kalonzo alifaa kusimama president, lakini amefanywa nini? Amechengwa.
Si yeye ndio mjenga.
Tutaambia watu wa Eastern nini? Sasa hivi mnakuja kusema hapa Kalonzo ni mjinga. Amekosea wapi? Tusemane tu kweli, tupige ile siasa ya amani.
Ng'ato mokwongo mara ng'ama fuolo ng'ama
Tusemane siasa ya amani. Ndio maana tunasema Kalonzo, wewe pia imefika wakati waje kulalia masikio. Kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Mtu akudanganye 2013 ukuwe deputy wake. 2022 ukuwe deputy wake. Sasa hii pia 2027 unaenda kudanganywa tena ukuwe deputy. Tumejua Raila anaenda kupata ile, anaenda kuchukua ile kitu. Ameendea. Ni sawa. Wakati ya kutangazwa itafika. Sitasema lakini hata aenda kutangazwa, lakini ni sawa. Mimi sijasema kitu.
Chebukati.
Ni sawa. Hata win lakini hataenda, lakini ni sawa tu. Tumezoea hiyo, hiyo tumezoea. Na mimi nawaambia leo nikimalizia, najua Baba Raila Amolo Odinga mtakuja kukumbuka 2027 bado mtamuona kwa debe ya president. Hiyo nimesema. Na huyu Kalonzo ni bado anataka kuwa deputy wake. Lakini mimi nashukuru William Samoei Ruto. Juu Ruto anapiga ile politics ya ujanja. Ruto ni kama sungura. Asajua si hao Wajaluo wanapenda nini? Ugali, nyama na sherehe. Acha niende Nyanza. Sasa hii watu wote wanasema nini? Ruto tosha. Asanteni sana. Watu wa Nyanza, muende tu na usaliti hivyo. Lakini urais hamtapata, maybe AU hamtapata.